Na mkawia ufike. Zilizala Viwanjani inaendelea. Sipendi kukupa habari tu, napenda kufanya habari na wewe. Kwa hiyo unaweza ukashiriki katika taarifa zetu kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia kwa 22155. Washindi watatu wa kwanza wana zawadi kutoka kwa SportPesa. Tukisalia hapo hapo kwa SportPesa, tumekuuliza wale wachezaji waliopachika magoli katika mechi ya FC Leopards dhidi ya Gor hapo jana. Tuma ujumbe wako kisha baadaye takuwa nasoma wale washindi. Kwa hivi sasa tuendelee kupata matokeo ya ligi ya SportPesa, mechi za wikendi kama tulivyokuwa tumekuhabarisha, mechi kadhaa ziligaragazwa Mkangai na Mathare tuliona waliangukia sare, Bandari wakapata ushindi wa mabao matatu na Chemelil
Naam. Na Western Stima shindi, naam. Chemelil pia na tunaangalia timu ambazo zinapanda na kushuka msimu huu. Unajua timu zote ambazo zipo hatarini pa kushushwa zilifungwa jana. Angalia Zoo Kericho kule mkiani hawapo mahali salama. Chemelil na Ulinzi Stars ilikuwa mechi ngumu kwenda kule Awasi kule Chemelil kupata alama moja si rahisi. Kwa hivyo walijituma sana Ulinzi Stars.
Naam.
Na Tusker na Vihiga, ukiangalia Vihiga ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, lakini pana shida. Unajua serikali ya kaunti ilikuwepo ile ya Akaranga ilipotoka, akaingia Ottichilo akisema kwamba ya Akaranga haikuwa na mkataba kwamba isaidie timu.
Wasimamie timu.
Kwa hivyo pamekuwa na msukosuko na inavyoonekana ni kwamba vijana wa Ottichilo wanashuka. Western Stima na Mathare United. Western Stima timu ilianza msimu vizuri, lakini ikaanza kusuasua na kuboronga. Walimfuta kocha wakampa nafasi Salim Babu.
Ndio.
Babu alikuwa ligi ya Kenya akiwa KCC wakati wa Eldoret. Amesaidia timu kupata sare dhidi ya Mathare, si matokeo mabaya kwake.
Ndio, na Mathare United pale Francis Kimanzi, hatujui kunani tena kule, mambo sio mazuri, wanaendelea kuburuza buruza kweli kweli. Sasa hivi tuangalie jedwali linasemaje, jedwali ama msimamo ule. Gor Mahia bado mechi tatu, wana alama 69.
Naam.
Nafasi ya pili anakamata Bandari, vijana wake Mwalala wakiwa na alama 61. Je, mathematically ama kihesabati pana nafasi hapo?
Ni kwamba nafasi ya Bandari ni kwamba Gor Mahia ipoteze mechi zote tatu, si kutoka sare, ifunge zote tatu, Bandari shinda zote tatu, Bandari itachukua ligi.
Ndio.
Lakini Gor Mahia ikitoka tu sare mechi moja, unataka alama moja pekee kuchukua ligi, na hili nitasema kwamba ni kama taji limeenda. Hili taji Nzoia ilijaribu sana kuweza kuzuia na sijui mbona Nzoia pia wakaweza kumzuia pia Sofapaka, lakini Leopards naye ikawachia. Inaonyesha kwamba Leopards ndio imewapa mashemeji wao taji. Gor ligi washachukua hii.
Haya, Sofapaka pale wamefanya vizuri sana msimu huu katika nafasi ya tatu, na kama unavyoona mtiririko ule Mathare United wako katika nafasi ya sita. Walianza ligi vizuri wakashikilia nafasi ya kwanza kwa muda mrefu.
Naam, naam.
Alikosea wapi Kimanzi?
Ni kila msimu Kimanzi wajua anaanza ligi vizuri, lakini akifika katikati anaanza kushuka na kuporomoka. Na msimu huu alisema kwamba vijana wengi ni wadogo hasa umri, na wanasema kwamba ngoma ya kitoto haikeshi, akatafuta watu ambao wana uzoefu akina Situma, akina Kimani, lakini mpaka sasa akina Mboya bado timu yake inasuasua. Kwa hivyo ni mambo ambayo ataulizwa mwisho wa msimu kwamba alikosea wapi, kwa sababu alianza akiwa nafasi ya kwanza, sasa hii inavyoonekana kama atamaliza nafasi ya 7 ama 6.
Kuna wengine vichekesho pia vipo katika baadhi ya timu. KCB imeshangaza na tukienda kumwangalia Mluya hapa napata shauku kusema wapi huyu bwana alipiga mafyongo. Sawa sawa, Nzoia Sugar pamoja na mwenzake Sony Sugar ni msimu huu wamefanya vizuri, wana zaidi ya miaka 20 na wanamaliza katika zile nafasi za kati, lakini Sony amepanda sana.
Naam. Sony imepanda, na ukiangalia Sony iliweka historia katika ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya kama umefuatilia tangu miaka 80 imekuwa ni kama si AFC Leopards Gor Mahia, kama si AFC ni Tusker wakati Kenya Breweries walikuwa chukua ligi Rivatex kidogo, kisha Utalii ikawa inachukua ligi. Lakini sana sana walifika mwaka 1995, 1995 Sony ikachukua ligi, ikavunja kwamba timu kubwa zinachukua ligi. Kwa hivyo timu imeshachukua ligi. Msimu huu amejaribu, ingawa nilitarajia kuona kwamba timu ambazo zingekuwa nafasi kama 5 6, lakini kwa sababu pia wachezaji hawalipwi, kuna migomo kila mara, ndio maana hawaonekani katika ligi vizuri.
Haya, na wale watatu wa mwisho nafikiri sasa hivi tuangalie pia wale wanaokuja kutoka kwa ligi ya NSL, ligi ile ya kitaifa. Hawa wamekwenda nyumbani hawa, lakini Zoo unaona anaweza kujitoa pale. Vihiga nje, Mount Kenya nje, Zoo Kericho ana nafasi ya
Zoo Kericho ana nafasi kubwa, inategemea na nafasi namba 15 alama ngapi. Kwa sababu kama atateleza labda mechi mbili na Zoo apate kushinda, watasalia katika ligi. Zoo Kericho ni timu nzuri, wasalie.
Ningetaka sana Zoo wasalie katika ligi.
Ukiangalia timu ambayo ilipoteza wachezaji wazuri, mwangalie Isaac Kipyegon alitoka kule akaenda AFC Leopards. Kijana huyo alifunga bao jana huyo Kipkirui Nicholas alitoka hapa akaenda Gor Mahia, kisha pia Madoya, Michael Madoya alitoka hapa akaenda Tusker.
Kipkirui, Zoo.
Wachezaji wazuri walitoka kwenye timu, lakini wanajituma pia. Kocha alitoka, alikuwepo Sami Okoth ambaye yuko timu ya Vihiga. Kwa hivyo Ningependa kuona wakisalia, lakini singependa kuona timu nyingine pia ikishuka.
Ikishuka katika zile ambazo ziko juu yao.
Naam.
Tuangalie sasa wale wanaokuja ambao nao wana hamu sana kutaka kuingia katika ligi ya SportPesa msimu ujao, jedwali lile la ligi ya NSL. Tuangalie anayeongoza pale ni Wazito.
Hey.
Na mechi za weekend unajua wameshinda wote wale ambao wanataka ile kila mmoja ameshinda katika mechi za weekend.
Wana nafasi ya kurejea katika ligi. Hey.
Hatuwezi labda tukatazama ule msimamo ama lile jedwali la ligi ya NSL na tuangalie kina nani watakuwa wanakuja, lakini Wazito pale itakuwa kuna Kenya Police.
Polisi wako pale wanakaribia. Ushuru ambayo imejaribu misimu kama minne kupanda ikishuka, inajitahidi.
Ndio, Nairobi Stima top 5.
Nairobi Stima iko top 5, lakini Wazito wamepewa zawadi. Kuna bonge bonge la basi wamepewa. Kuna bonge bonge la basi wamepewa.
Tayari washanunuliwa kwa safari zile za mikoani.
Tayari ni kama shafuzu tayari za mikoani hivyo unavyoonekana kama tayari wanaingia kwenye ligi.
Tunaona Wazito.
Na hilo basi kuna uzinduzi na ambayo ni siku ya Ijumaa.
Naam.
Wanahabari wameitwa, watu wa jamii wameitwa, na pia wanafungua kituo cha runinga angalau kusherehekea timu. Wazito na pesa, na pesa ndio usongesha milima. Wakati huu Kisumu All Stars inaongozwa na Francis Oduor, alikuwa captain wa FC Leopards ikichukua ligi 1998, mwaka 1998 ni anasaidia timu.
Ndio.
Lakini ningependa sana kuona Ushuru akirudi. Ushuru, Ken Kenyatta amejaribu, amecheza playoff mara 4 lakini anaishia kutolewa. Kwa hivyo ndio msimu wake kupanda moja kwa moja. Na pia tuone ndugu zetu Kenya Police kando na tear gas kwa uwanja wanazofanya nini?
Ndio.
Nataka kuona katika ligi Kenya Police kama watapanda, si kurusha tu tear gas na kupiga watu viboko ama kurusha risasi.
Itakuwa kwa mechi zilizosalia itakuwa ni bingili bingili tu, inama inuka, kila mmoja akitaka nafasi ya kuingia katika ligi ya SportPesa msimu ujao.